Pengine leo ndio siku yako kujifungua au unatarajia kujifungua hivi karibuni. Basi karibu tumuombe Mungu kwa ajili ya siku ya kujifungua. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Usiogope. Mungu anakupenda. Unajua umelibeba kusudi. Ndani ya tumbo lako umebeba baraka ambayo tunategemea muda si mrefu tutaiona. Na Mungu akusaidie uweze kufikia hatua ya kuitimiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ni mwaminifu, atakutia nguvu. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Weka mkono kwenye tumbo lako. Sema, Bwana Yesu, umeniamini kuwa mama, nami niko tayari kulitimiza kusudi ambalo umeliweka ndani ya tumbo langu. Mimi nitaweza, mimi nitashinda katika jina la Yesu. Nakataa roho za mauti, nakataa damu nyingi kumwagika katika jina la Yesu. Vizuizi vya kujifungua na viondoa vyote kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba nitie nguvu, nijaze nguvu, nipe nguvu kama wanawake wa Kiebrania. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana. Nakataa uchovu, nakataa uzito, nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Napokea nguvu yako, napokea damu yako, napokea ujasiri wako. Roho ya hofu, mashaka, wasiwasi na woga nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Najua unampenda, najua umeweka nguvu ndani yake, nami nachochea nguvu uliyoweka ndani yake, nachochea ujasiri ulioweka ndani yake, kwa kuwa nakuamini wewe. Neno lako nasema kwamba ulipo wewe yote yanawezekana. Hata safari hii Bwana ya kulitimiza kusudi tunaweka mikononi mwako. Nakataa roho ya kucheleweshwa, nakataa roho ya kuzungushwa. Mungu, mpe uchungu wa wanawake wa Kiebrania, uchungu utakaoweza kuleta mtoto katika jina la Yesu. Baba, nachochea uchungu ndani ya mwanamke huyu, nachochea uchungu wa kujifungua, nachochea uchungu wa kujifungua, nachochea uchungu wa kujifungua kama mwanamke. Na achilia nguvu zako sasa. Nguvu ya Mungu ishuke ndani ya tumbo lako, ishuke kwa mtoto, ishuke kwa mtoto. Mtoto pokea nguvu, mtoto pokea ujasiri, mtoto pokea ukomavu katika jina la Yesu. Roho za mauti tunakataa. Naomba hata kwa ajili ya daktari na madaktari watakaosimama kukusaidia, Mungu akaweze kuwatumia kama vile Mungu apendavyo. Naomba Mungu akuandalie mkunga ambaye Mungu amemkusudia. Naenda kila kinyume na wakunga wa adui, naenda kila kinyume na wakunga wa shetani wanaosababishaga mauti, wanaoletaga uharibifu. Mungu akutenganishe nao. Mungu akusaidie. Kile kitanda utakachokilalia Mungu akakitangulie, malaika wa Bwana akakitakase. Haijalishi ni wangapi walifia pale, haijalishi ni wangapi walipoteza watoto pale, wewe ukarudi na mtoto wako akiwa salama, wewe ukarudi na mtoto wako ukiwa umempakata. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akupake mafuta, Mungu akupe ujasiri. Pokea neema kujifungua, pokea neema kusukuma, pokea neema kusukuma, pokea nguvu ya kusukuma, pokea nguvu ya kusukuma. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Na kuombea mwanamke uliyekusudiwa na Bwana, na kuombea kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri, pokea nguvu, maana Mungu yuko pamoja nawe, maana Mungu yuko pamoja nawe, hautashindwa. Mungu atakutetea, maana amesema utakaposhindwa niite, nami nitasikia. Mungu sasa akusaidie, Mungu sasa akutetee. Pokea ujasiri. Naiombea tarehe hiyo, naiombea siku hiyo, na kama ni leo, pokea mafuta ya kimungu, pokea ujasiri wa kimungu, pokea nguvu ya kimungu. Mungu akusaidie, Mungu akupe maandalizi makamilifu katika jina la Yesu. Pokea neema ya kujifungua salama. Malaika wakutunze, malaika wakusaidie, malaika wakuwezeshe, Roho Mtakatifu awe juu yako. Pokea ujasiri. Unaweza kwa jina la Yesu, unaweza kwa jina la Yesu, unaweza kwa jina la Yesu, unaweza kwa jina la Yesu. Mungu yuko pamoja nawe, Mungu anakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha. Hautafia hapo, hautafeli hapo, hautashindwa hapo. Mungu akusaidie. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Yarudie maombi haya, yatakuongezea ujasiri, imani na nguvu, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe. Usiogope, nenda katuletee kusudi la Mungu na Mungu akusaidie. Wewe ni mama, Mungu amekuamini. Pokea ulinzi wote na baraka zote kwa jina la Yesu. Kila maneno mabaya, matamko mabaya yasifanyikiwe. Vitisho vyote ambavyo uliambiwa vilivyowahi kutokea hapo nyuma visitokee kwako. Nimekuombea katika jina la Yesu. Amen. Nitafurahi ukinipa ushuhuda baada ya kujifungua. Niendelee kumwombea mtoto wako. Mungu akubariki. Hongera. Unahitaji maombi zaidi, ingia YouTube, andika maombi ni dawa au muombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi tiba. Kuna maombi mengi yatakayokufaa. Ubarikiwe. Mungu akutie.